Kaunti ya Kajiado wameandaa karamu leo kusherehekea uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta kuwateua watu sita kutoka eneo hilo kuchukua nafasi katika taasisi mbalimbali za serikali. Na seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot ametoa wito kwa Wizara ya Afya kutoa msaada wa kifedha unaotolewa kwa masharti kwa hospitali ya rufaa ya Kericho kudhibiti korona. Kwa taarifa hizi na nyingine, huyu hapa mwenzangu Nuru Abdul Aziz na mkusanyiko wa taarifa majimboni.
Baadhi ya viongozi kutoka Kajiado waliandaa sherehe katika kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini kusherehekea uteuzi wa watu sita kutoka eneo hili kuchukua nafasi katika idara tofauti za serikali. Viongozi hao walimsifu Rais Uhuru Kenyatta kwa uteuzi huo na kuapa kushirikiana naye kivyovyote vile. Aidha, viongozi waliwakashifu wanasiasa ambao wamekuwa wakijihusisha na siasa zisizo na maana badala ya kuwahudumia Wakenya, hasa wakati huu wa janga la COVID-19.
Together with the president, we be able to deliver on his Agenda 4 and also to deliver on his legacy that he will leave Kenya in a better place.
Baraza la Wahindi humu nchini pamoja na shirika la kimataifa la Rotary International wameshirikiana kutoa msaada wa bidhaa mbalimbali zikiwemo vyakula na visodo kwa watoto wasichana kama njia mojawapo za kusaidia serikali kupambana na janga la korona nchini. Msaada huo umelenga kuwafikia Wakenya walio katika hatari ya kuambukizwa virusi vya korona mashinani kote nchini. Kwingineko, seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot ametoa wito kwa Wizara ya Afya kutoa msaada wa kifedha unaotolewa kwa masharti kwa hospitali ya rufaa ya Kericho. Cheruiyot anasema Wizara ya Afya hutoa fedha hizo za msaada kwa hospitali zingine za rufaa kote nchini, ila Kericho haijapokea fedha hizo tangu mwaka 2019, hali inayodhuru huduma hospitalini humo. Cheruiyot alisema haya alipozuru hospitali hiyo kuangazia maandalizi yalivyo kuhusiana na vita dhidi ya homa ya korona, huku akisema Waziri Mutahi Kagwe anafaa kuzuru eneo hilo. Nuru Abdulaziz, NTV.